Hujambo mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa vipindi mbalimbali. Kama tunavyofahamu, leo ni tarehe 27 Novemba mwaka wa 2024. Ikumbukwe tu kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kwamba ni siku ya mapumziko, sio siku ya kazi, kwa ajili ya zoezi hili ambalo lipo siku ya leo kwa ajili ya upigaji wa kura kwa kumchagua kiongozi wa serikali ya mtaa. Na hapa tuko eneo la Mbezi Beach ambapo ni kituo cha kupigia kura, na hapa tuko na Dr. Dennis Shesherwa Muchunguzi ambaye amekuja ama amejitokeza kuunga mkono juhudi za kupiga kura yeye pamoja na wananchi. Dr., habari ya wakati huu?
Ni nzuri tu, habari za leo?
Salama.
Ndio.
Dr., tunaona uko hapa eneo la kupiga kura.
Ndio.
Pengine nini kimekusukuma kuacha shughuli zako na kuja katika kituo hiki cha kupigia kura?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni kama ulivyonitambulisha, naitwa Dennis, Dr. Dennis Shesherwa Mchunguzi, na tuko kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na nimekwisha piga kura yangu kama unavyoona kidole hiki, nimefika mara moja na kituo kiko vizuri, wameweka matangazo vizuri, unasoma jina lako, unaingia ndani, wako wafanyakazi, kila kitu kinakwenda vizuri, uchukue hata dakika moja mbili, umekwisha pata maelekezo ya kuchagua kila kitu, unakuwa umemaliza, unapiga kura yako. Mimi nimepiga kura zangu, nimekwisha maliza. Kwa hiyo nimefanya zoezi hilo, na unaona tuko nje ya eneo la kituo kwa sababu taratibu na sheria zetu zinakutaka uwe nje ya eneo la kituo cha kupigia kura unapokuwa umemaliza. Hapa ni nje ya eneo, ingawa labda kamera yako kwa sababu ni mbali inaweza ikachukua eneo lile, lakini tuko nje ya eneo na nimeongea na vyombo vya ulinzi na usalama na wameniambia hapana, hapo uko nje ya eneo na hakuna shida yoyote, mnaweza mkazungumza kuhusu zoezi hili. Nini kimenisukuma? Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais ambaye nampongeza sana, timu nzima ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, wamefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na serikali za mikoa, wilaya, kata mpaka kwenda serikali chini kuweza kuandaa uchaguzi huu muhimu sana. Na moja ambayo imenipa nguvu ni namna ya majina yalivyokuwa mengi katika mbao zilizowekwa pale ya wapiga kura katika mtaa huu. Imenipa faraja kubwa sana. Nimefurahi sana, watu wamejitokeza kwa wingi, na unaona hata wewe mwenyewe umati wa watu tuliokuta na umati wa watu ambao tumekuta unaondoka na umati wa watu ambao umekuwa ukija kwa ajili ya kupiga kura. Ni kwamba watu wamehamasika na ni serikali imefanya juhudi kubwa sana za kuhamasisha, na NGOs, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, civil society, viongozi wetu wa dini na washukuru sana NGOs na serikali kwa ujumla, wote wamehamasisha, na zaidi nyewe waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha umma kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Swali lako, kwa nini ni ache shughuli zote nije? Ni kweli nimeacha shughuli zote, nimekuja kwa ajili ya kupiga kura. Tunamchagua kiongozi wa mtaa. Tunamchagua kiongozi wa mtaa. Kiongozi wa mtaa ni determining factor, yeye ni catalyst tunasema katika Kiingereza, ni mtu anayeturatibu sisi ndani ya mtaa, kiongozi wa mtaa na kamati ile ya mtaa, katika kufosta maendeleo yetu ya kijamii zaidi, ya kiuchumi, ya kiutamaduni na wakati mwingine hata ya kisiasa ndani ya mtaa wetu. Mtaa una mambo mengi. Tuna mitaro inayoziba, tuna vibaka, tuna kazi za kina mamalishe wanaotafuta riziki zao, tuna bodaboda, kuna watu wanaoshushwa na bodaboda usiku, kuna usalama wao, tuna masuala ya maji kupatikana mtaani, kuna nguzo zinazoanguka zenyewe wakati mwingine tunawafanya biashara, tuna watoto wetu wanaoshushwa wakienda shule, wanaopanda kwenda shule, wanaovuka barabara kwenye mitaa yetu. Tuna mambo mengi sana ya maendeleo yanayotugusa kama mtaa. Yale yako ndani ya uwezo wa serikali za mtaa. Lakini isitoshe, wewe kama unataka kwenda kufungua account benki yoyote ile, watakwambia tunaomba barua kutoka kwenye serikali yako ya mtaa. Kama una masuala yako ya kiwanja, mnauziana kiwanja, mnauziana ploti na kadhalika, utaambiwa tunataka barua ya serikali ya mtaa. Kama unakwenda kupata NIDA, watakwambia tunataka barua ya serikali ya mtaa. Unataka kupata passport, watakwambia tunataka barua ya serikali ya mtaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtaa ni unit moja kubwa ambayo ina umuhimu wa pekee katika maisha, kama ilivyo kijiji, kama ilivyo kitongoji. Na ndio maana ukawepo huu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Na nimekuja pia zaidi kwa sababu uchaguzi huu unafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Hapa hautafanyika tena mpaka mwaka 2029.
Na kwa hiyo ni mara moja. Unaweza ukarudiwa endapo kwa mujibu wa sheria aliyechaguliwa amekufa, aliyechaguliwa amehama eneo lililo, aliyechaguliwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake na ikaonekana kwamba wamuondoe wamweke mtu mwingine, na sababu nyingine zilizoainishwa mbele ya sheria. Otherwise kama mambo yote yako shwari mpaka 2029. Kwa hiyo nimeona nichukue nafasi hii ambayo ni adhimu na adimu niweze kufika hapa nipige kura, na umeona kidole kwamba nimekwisha tayari piga kura yangu na nimekwisha wachagua viongozi wangu katika mtaa huu. Sasa jambo moja labda ambalo kwangu ni muhimu sana ni kwamba kampeni zimefungwa jana, leo hatuna kampeni. Na ndio maana sheria inatutaka tusije hata na uniform za chama chochote cha siasa, lakini sheria haituzuii kuhamasisha watu kupiga kura hata kwa siku ya leo. Kukumbusha, nitumie neno kukumbusha, kwa sababu hata nyumbani kwangu wako watu nimewaacha hawajapiga kura. Unamuuliza, we bana, mbona hujaenda kupiga kura? Anasema mimi nilikuwa sijanywa chai. Namwambia kanywa chai kapiga kura. Haya, nauli hiyo hapa, bukujero sijui buku mbili. Wewe mimi nilikuwa nafua tu nikimaliza na kwenda kupiga kura. Sasa kukumbusha hakutuzuiwi kisheria. Na umeelewa ndio habari? Kampeni ndio haziruhusiwi siku ya leo, lakini kukumbushana kunafanya nini? Kuna ruhusiwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni nini? Nachoweza kusema ni kwamba kama wewe ni Mtanzania bado uko nyumbani, hujaenda kupiga kura kama mimi Dr. Dennis Mchunguzi ambavyo nimekwisha kupiga kura, basi tumia haki yako, nenda kapige kura. Vituo viko wazi, system iko nzuri, nenda kamchague kiongozi wako wa kijiji, wa kitongoji, wa mtaa. Nenda kafanye hivyo. Kwa hiyo popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe Mwanza, iwe Simiyu, iwe Shinyanga, iwe Kigoma, iwe Mara, iwe Katavi, iwe Rukwa, iwe Songwe, kama uko Mbeya, uko Njombe, uko Iringa, uko Ruvuma, uko Mtwara, uko Lindi, uko Pwani, uko Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, kama uko Singida, uko Arusha, uko Tanga, uko Kilimanjaro, uko Mara na mikoa mingine ambayo sijataja, Shinyanga na kadhalika, Geita, nyanyuka Kagera, uende ukapige kura yako, umchague kiongozi wako wa mtaa. Ni kitu muhimu, ni jambo muhimu. Yule ndiye mnashirikiana kuratibu na kufoster maendeleo ya mtaa wako, na utaona inakwenda vizuri. Determinant factor. Sasa tuna serikali ya awamu ya 6 ambayo ina mipango mingi ya utekelezaji ya maendeleo, na mipango hiyo waandishi wa habari na Watanzania mnaiona katika mitaa yetu, katika maeneo yetu. Mipango ile itaweza kwenda vizuri kama tuna uongozi imara ndani ya mitaa yetu, ndani ya vitongoji vyetu, ndani ya vijiji vyetu. Itaongeza chachu ya ile mipango ile na miradi mingi ya maji na kadhalika ya miundombinu, usimamizi wake wa miradi hiyo itakwenda vizuri kama mtaa, kijiji, kitongoji wameshirikishwa kulinda miundombinu ile na kushirikiana na serikali kuu na serikali za mitaa katika kuendeleza maendeleo yale. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu watu mnaamka asubuhi, oh, barabara hii haipitiki. Hatuelewi mbona hiki kidaraja kiko hivi. Sasa kapige kura, pata kiongozi ambaye mtashirikiana kudili na hicho kidaraja. Hapa maji hayatoki karibu wiki ya tatu. Kama hayatoki maji wiki ya tatu, kaa na kiongozi wako wa mtaa mjue problemu iko wapi. Vibaka wamezidi mtaa huu, watu wananyang'anywa simu, watu wananyang'anywa nini. Kaa na kiongozi wako muangalie usalama pale uko namna gani. Bodaboda wananani ovyo, hapa panahitaji tuta, hapa panahitaji tuta. Haya yote yanakuwa dealt katika level ya nini? Level ya mtaa, level ya kijiji, level ya kitongoji. Na ndio yanayotukabili kila siku, si ndio? Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuwa na kiongozi huyu, na narudia kwamba nimeona furaha kubwa kuona watu wengi walivyojitokeza katika kituo hiki nilichopigia mimi kura, watu wengi walivyojitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Wamekuja na wanapiga na wako free, wako huru, wako vizuri, wanafika, wamekaa watu pale wanawaonyesha jina lako nani fulani, hujaliona sijaliona, hili hapa, wewe hapa, mimi hili hapa, basi kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa serikali ya awamu ya 6, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mchengerwa na timu nzima ya TAMISEMI. Wamefanya kazi kubwa kuandaa hii kwa nchi nzima, na ni imani yangu kwamba uchaguzi utaisha vizuri. Sasa hivi ni saa 2 asubuhi, na kwa hiyo nina imani mimi mpaka saa 10 jioni. Kubwa la kukumbusha mwandishi wa habari, na naomba mkawa immediately baada ya hapa mkawaeleze Watanzania mnaporusha uchaguzi wa serikali ya mitaa tofauti na uchaguzi mkuu tulio. Saa 10 ndio mwisho wa vituo, sio saa 12. Sio saa 12. Saa 10 ndio mwisho wa kupiga kura, sio saa 12. Kwa sababu nimemsikia mtu mmoja akisema mimi nitaenda kwenye saa 11. Umechelewa, too late. Saa 10 vituo vitafungwa. Vimefunguliwa saa 2 kwa mujibu wa sheria na vitafungwa saa 10. Kwa hiyo kama wewe uko Morogoro, si ndio? Umejiandikisha Dar es Salaam, una uwezo wa kwenda Msamvu, uongo, ukachukua basi na ukaenda Dar es Salaam sasa hivi saa 2, ukapiga nini? Ukapiga kura yako. Kama uko Mwanza, Umejiandikisha Shinyanga, unapiga kura. Kama uko Bukoba mjini, umejiandikisha Karagwe, Nyaishozi, Bwera Nyange, umejiandikisha Nkwenda, umejiandikisha Kaisho, Rubwera, Nyakatuntu, Rutunguru, huko ndio umejiandikisha Katera, Kaitambuzi, Nyakatuntu, Kamuli, Mabira, Kibale, huko Kyerwa kwetu. Nenda kapiga kura, una masaa mengi ya kutosha, zaidi ya masaa 8 ya kwenda wewe kupiga nini? Kupiga kura. Kwa hiyo sema sasa huu muda sijui nini, go and get that. Kwa hiyo wananchi wote popote walipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wanaohusika na uchaguzi huu, jitokezeni kwa wingi, nendeni mkapige kura, tuchague viongozi wetu wa serikali za mitaa.